Mtazamaji, asante kwa kuendelea kusalia nasi. Tunaendelea mbele zaidi katika upande wa habari za biashara na uchumi. Benki ya NMB imetangaza thamani mpya ya gawio kwa wanahisa wake ambalo ni shilingi bilioni 305.08 sawa na shilingi 610 kwa kila hisa, ambapo shilingi bilioni 252.15 sawa shilingi 504.26 kwa kila hisa ikiwa ni gawio la kawaida, na shilingi bilioni 52.95 sawa na shilingi 105.89 kwa kila hisa ikiwa ni gawio maalum. Tupate undani wa taarifa hii.
Mafanikio haya yamejengwa juu ya msingi ya ubunifu, usimamizi makini wa vihatarishi, uwekezaji katika teknolojia ambayo nyie mnaweza mkawa mashahidi.
Ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya NMB David Nchimbi alipotangaza tarehe ya mkutano mkuu wa mwaka wa 26 wa wanahisa wa benki hiyo, ambapo ndipo alipotangaza gawio jipya kwa wanahisa, akisema thamani hiyo mpya inatokana na mafanikio makubwa ya benki hiyo kwenye uendeshaji na ukuaji wa mtaji.
Hili ni gawio kubwa zaidi kuwahi kutolewa na benki yetu na ni kiwango kikubwa zaidi cha gawio kuwahi kutolewa na sekta ya fedha nchini Tanzania. Kama kawaida yetu, tumeendelea kuvunja rekodi zetu.
Aidha, uamuzi wa kutoa gawio hilo ambalo ni kubwa zaidi katika historia ya masoko ya mitaji ni pendekezo lililotolewa na management ya benki hiyo kwenda kwenye bodi, ambapo kipekee mkurugenzi mtendaji na afisa mtendaji mkuu wa NMB Ruth Zaipuna amewashukuru wateja na wanahisa kwa kuchangia mafanikio hayo, ikiwemo kukua kwa thamani ya gawio kutoka shilingi bilioni 48 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 305 mwaka huu.
Dhamira yetu itaendelea kuwa kujenga thamani endelevu kwa kila mdau wetu, kuanzia kwa wateja wetu, wanahisa, wafanyakazi, jamii inayotuzunguka, lakini na taifa zima kwa ujumla.
Kwa mujibu wa afisa mtendaji mkuu huyo, katika kipindi cha mwaka 2025 NMB imepata faida ya shilingi bilioni 756 baada ya kodi.
Kwa mara ya kwanza kabisa, benki ya NMB ilipata faida kabla ya kodi ya shilingi trilioni 1.1 kwa mwaka 2025. Mafanikio haya yaliifanya benki ya NMB kuwa kampuni ya kwanza Tanzania kufikia kiwango hicho cha faida.
Salma Shabani, Channel 10.
Wakulima wa tumbaku wamemwomba waziri mwenye dhamana na kilimo kusitisha soko la tumbaku ambalo limeanza ili kupitia upya mchakato wa bei baada ya bei ya soko kuwa chini ukilinganisha na gharama za uzalishaji ambazo ziko juu. Taarifa zaidi na Rose Chapeo anatueleza zaidi.
Mkoa wa Kitumbaku Chunya umezindua msimu wa soko kwa mwaka wa kilimo wa 2025-2026 katika kijiji cha Gua, kata ya Gua, mkoani Songwe. Mgeni wa heshima kwenye ufunguzi huu ni mkuu wa mkoa wa Songwe Jabir Omari Makame. Awali mkuu wa mkoa ameanza kwa kukagua madaraja ya tumbaku, ndipo wakulima wakalalamikia kuporomoka kwa bei.
Tunalizia kutokana na unyonge wetu, lakini masoko sio mazuri. Masoko ni mabaya. Sababu ukitaka kuziangalia tumbaku hizi kwa msimu jana, watu tulifaidika sana, ilikuwa ni dola tatu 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 hizi hapa, zote ilikuwa dola 3 hizi. Sasa msimu zimeshuka, zimekwenda dola 2.
Sijui kama tutafika na vyama hivi vinaenda kufa. Mbolea iko bei juu. Alafu nani hizi bei, madaraja yako chini, chini sana. Mimi jana nimeuza mimi tumbaku. Mimi naweza kusema kwamba nimefurahi, lakini kwa uhalisia sijafurahi. Maana yake madaraja. Mtu anasema kabisa L10. L10 ni daraja lile la mwaka jana la mwaka huu liko tofauti. Serikali naombeni mtusaidie. Tuna hali mbaya sana msimu huu, kama sijui kama tutalipa madeni.
Katika mkutano wa wazi wa ufunguzi wa masoko, makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika wa tumbaku Chunya, yani CHUTCU, Isaya Hussein, amemweleza mkuu wa mkoa changamoto iliyopo.
Na changamoto kubwa ipo kwenye mjengeko wa madaraja. Kubwa zaidi tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano masoko haya yangesimamishwa ili mchakato ufanyike, na baada ya hapo ili vyama hivi visife. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kama bei hizi zitaendelea, ni kuahidi vyama hivi vinaenda kupotea vyote.
Kutokana na malalamiko haya ya wakulima, mkuu wa mkoa wa Songwe akatoa maelekezo haya.
Kila mmoja atimize wajibu wake, kwa Sababu kitendo cha kuchelewa manake kunatokana labda baadhi ya watu wanahusika kutotimiza wajibu wao. Kwa naomba tutimize wajibu wetu ili wakulima waendelee kupata manufaa na wawe wanajua kwamba wanapoingia katika msimu wa kilimo bei ya mwaka huu ya tumbaku ni bei fulani.
Kutoka hapa katika kijiji cha Gua, kata ya Gua, halmashauri ya wilaya Songwe, mkoani Songwe, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Haya, shukran sana Rose Chapewa kwa taarifa hiyo. Wakulima wa zao la kitunguu katika wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma wameomba serikali kudhibiti wafanyabiashara wa zao hilo wanaponunua vitunguu kwa kutumia ujazo wa rumbesa, kwa kuwa kipimo hicho kinawapa hasara na kudhoofisha juhudi zao za kujikwamua na umaskini. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka Mpwapwa Dodoma ana taarifa zaidi.
Wakazi wa wilaya Mpwapwa mkoani Dodoma ni wazalishaji wakubwa wa zao la kitunguu, zao ambalo hulima mara tatu kwa mwaka. Changamoto ya wakulima hawa ni kuuza zao hili kwa ujazo wa rumbesa, jambo ambalo limekuwa kero kwa muda mrefu, ambapo sasa wakulima katika kijiji cha Nzomvu wanaomba serikali kukomesha tabia hii ya wafanyabiashara ambao huwaumiza wakulima.
Rumbesa ndio tatizo kubwa, ndio hilo tunasema rumbesa ndio tatizo, kwa sababu rais wetu alisema kwamba tutashonewa vitunguu kwenye flat ya ile neti ilitengenezwa, anasema kwenye ilitengenezwa kwa serikalini, inakuja kutengenezwa inashonwa flat, lakini sasa hivi wanashona na nyuzi nyuzi huko kule juu hata debe tatu.
Wafanyabiashara wanakuja hapa wanashona rumbesa, lakini hazifiki sokoni. Sasa tunashangaa tatizo ni nini?
Hizi rumbesa zinaishia wapi? Maana huku wanatoka na rumbesa, huko mbele hazifiki, jinsi tunavyofuatilia. Tunaomba serikali ijaribu kutushika mkono ili swala lishughulikie.
Baadhi ya wafanyabiashara wa zao hili ambao walikuwa wananunua kitunguu katika kijiji cha Nzomvu kwa ujazo wa rumbesa wanaeleza kuwa ili kusiwepo na vipimo vya rumbesa, serikali inatakiwa kudhibiti kipimo hiki kwenye masoko yote nchini ili ushindani wa biashara uwe sawa maeneo yote.
Mapatano kama serikali haitaki vipimo kama hivyo wanavyotaka, wanasema ni rumbesa, dhibiti kule kwenye mfumuko wa magari mengi yanapoingia.
Halmashauri ya wilaya Mpwapwa inaeleza kuwa
tumeweka faini yote ambaye anafunga rumbesa anapigwa faini ya shilingi 300,000 na kuendelea, mwisho ni milioni 1 kulingana na sheria ndogo ya halmashauri.
Kutoka kijiji cha Nzomvu wilaya Mpwapwa mkoani Dodoma, Adam Malima, Channel 10.
Na mtazamaji, taarifa yake Adam Malima ndiyo inayotupa wasaa wa kwenda kupata mapumziko. Tukirejea, michezo na burudani itafuata, ambapo Eden Bahati atakuja kutupasha zaidi. Endelea kusalia nasi upate kuendelea kupata taarifa ya habari.